Sitosahau kabisa, yani sitosahau kabisa. Hakuna kitu kibaya kama uambie umechukua kitu afu hujachukua. Hamna kitu kibaya kama uambie umefanya afu hujafanya. Hamna kitu kibaya kama uambie umemtukana mtu afu hujamtukana. Lakini mwanamke kishatukana wazee wetu, kishatukana marais wetu, kishatukana mamufti wa mkoa ambao sisi tunawaheshimu, kishatukana watu wakubwa sana. Ifike basi hapo, si familia yake, atukane watu wake, asitukane si watu wetu, asitukane mimi. Mimi na familia lazima uangalie Wisa ana watoto wangapi, watu wangu tipiko kabisa wanateseka, nateseka mama yangu, mwanangu, ndugu zangu, awalali ndugu zangu, wapigwa simu kila siku. Utafurahi kwa sababu haiko kwako, ile kwangu imeniuma sana. Mtu akamwambia, ah, mwanangu usimjibu. Ungeambiwa ungekubali. Mimi sawa nisimjibu, ungekubali kwa sababu mimi namjibu kwa sababu tipiko kabisa, tipiko kabisa, sababu napambana kabisa, nipo Lampard, nafanya kazi Lampard, nalipwa, nafanya kazi, matangazo yaende, nahangaika, na mikoani, nenda wapi, na riski maisha yangu. Kuko na maajali, kuna manini, sometimes unafika kwa mteja ana hela labda mmeenda na mzigo labda mkoani, hamjauza, mnarudi nao dukani, unajitoa. Lakini mtu huyu anachafua labda riziki yangu hii ndo anakula yeye. Unakulaje riziki yangu alafu unanichafua? Unawezaje kukaa kwenye nyumba hapo unalipiwa kodi na mtu ambaye anatafuta riziki yake kwa tabu alafu unamchafua? Mwenyezi Mungu atalipia, na nitajua mimi naingilia wapi na pamandia wapi. Sitaongea tena, sitaongea tena kwa sababu nimeumia sana. Wewe unaniambia eti kaa kimya, wewe ungekubali? Kwa sababu unaongea kirahisi tu, ni sawa sawa na kufiwa. Ukiwa hujafiwa utajibu tu, ah, pole mwanangu, pole. Ukifiwa utajua, huwezi kuambiwa pole tu, lazima ulie. Moyo una sehemu yake ya kutoa machozi.